Assalamu alaikum guys, mambo guys, leo kuna kitu nataka kushare na nyinyi, na sijui kama maybe kwenyu hii kitu iko ama ushaisikia vitu kama hizi zika happen kwenyu. Kwetu, area ya kwetu yani, kuna time ulikuwa unaenda nyumbani. Kwa mfano tuseme dem umeolewa, uliendanga Nairobi, alafu sasa ndio unarudi nyumbani, maybe ile unaenda kupeleka mume wako nyumbani ama ile umetembea na mume wako. Guys, kuna hii kitu ilikuwa ina happen na hakuna mtu alikuwa anajua ni nani alikuwa anafanyia watu hii kitu. Hatukuwahi elewa, but ilifika mahali ikaisha. Ulikuwa ukipeleka mume wako nyumbani, na guys, hii ni vibamia. Niko hapa nakuja, nimekuja kufua na wacha niwaambie jua imeaka. Jua imeaka kuwaka. So nikasema acha nikuje na hizi vibamia zangu nizikunywe hapa. So guys, ukienda nyumbani, ukirudi, ukienda nyumbani home sasa umeenda kusalimia wazazi, umepeleka mume wako, maybe akaonekane. Ukirudi nyumbani, ukirudi sasa, mkirudi Nairobi, hapo ndio ndoa imeisha. Munaenda mnaanza kuvurugana, mume hataki kukuona, yani mwanaume anaona ni kama unakaa sijui aje. Yaani unajaribu kufikiria mpaka unapigia mamako simu unauliza, kwani mam, Iko hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa unajua wa mama wanajuanga sana, wanajuanga. So hii kitu ilienda iki happen. Mademu wa area, Mtu, yani watu wakakuwa na complain hii shida ya ukienda nyumbani kama umepeleka mume wako akaone, maybe akaonekane nyumbani ama umeenda kutolewa mahari juu. Kama sisi Wakamba tunakuanga na hii yenye yani tradition ya Wakamba, mahari inakuanga ni process ya msichana. So mnaendanga mara kama tano. Mkifuata ile mila mnafaa muende mara tano. Unaona? Na I think hii ndio ikaekwa, hii ndio labda maybe jamii ya Wakamba waliekanga kwa sababu mila za Wakamba, isipokuwa mimi sifuati hizo mila, juu mimi ni Muislamu na nafuata mila za Kiislamu. But Wakamba wanaume sasa ndio wanapikanga. Yaani tuseme umekuja na familia ya familia, si mnakuja nyumbani sasa kwenda kuonyeshana, kusalimiana, alafu hiyo time ya kwanza mkikuja mnakujanga na mbuzi ngapi? Hiyo ni ya kukula hapo hapo. Hiyo ni ya yani kukuja kujuana, na mkijuana lazima mnakula kitu. So siku zote watu wa bwana wakikuja hao ndio wanaingianga jikoni wanapika. Wakamba hawapikangi. Sasa nyinyi mnajipanga, mkitoka mahali mnatoka, mtoke na wapishi wenyu ama mkuje muingie kwa jiko mpike. Juu kitambo I think hiyo inakuanga poa juu unaona huku kwa sherehe wakati watu wanapikanga kuna watu wanakuanga na husda kwa roho zao, na hapo ndio unapatanga maybe ilikuwa ni sherehe ya msichana anataka kuolewa, ilikuwa ni hii ama hii, yani kasherehe fulani. Watu wengi wanga wanaekewa vyakula huko, yani unarogewa huko na uchawi huko. Sawa guys, unaona venye na sweat, ndio nikasema nikuja na hii maji ya bamia hapa nikunywe. So kuna hiyo kitu ilikuwa ina happen sana. Na kitu ingine ya pili, kupatia mtu hivi pesa na mkono ilikuwa tena ni balaa. Unasaidia mtu, mtu amekuomba, mtu yani unajua bamia inakatangwa hivi juu itajivuta hivi. Mtu amekuitisha pesa na umemsaidia, kumbe ile pesa kuwa na kuitisha, yani yeye ana haja na pesa, ana haja na kukuharibu. So hii kitu ilikuwa ina happen sana. Ukipatia tu mtu hivi pesa, kalas, ndio hivyo pesa yako anaenda na kuharibu, hautaipata pesa.
Hakuna pesa itakuja kusimama kwa mkono yako, hakuna mipango utakuja kufanya, hautawahi kuwa na maendeleo. Kuna watu kama hawa wana wivu, yani ukijenga tu walikuwa wanaona umejenga, umefanya kitu, basi sasa wanajua hiyo ndio wakati watakumaliza. Anakuja tu anakuitisha pesa. Pesa hata hakuna, hata anaweza kuitisha 10 bob. Na waitishangi mtu pesa nyingi, atakuitisha 5 bob, 10 bob, 20 bob ama 50 bob. Hiyo imetosha ikumalize. Hakuna siku utasimamisha nyumba. Hakuna siku pesa yako itakusaidia siku hata moja. Hata pesa yenyewe kuiona hakuna. So kulikuwa na vitu kama hizi. Na hata wa leo najua maybe wanga zina happen, but mi hiyo area kwetu ilikuanga hivyo mpaka sasa watu wakaanza complain. Umeenda nyumbani kusalimia wazazi, ama umeenda nyumbani kujenga, ama umeenda nyumbani kusalimia kijana amepata kazi Nairobi, ile umejing'ara, uko fiti, umeenda home. Ile tu kupeana pesa inakuwa ndio shida. So guys, vitu kama hizi zinakuanga. Na mimi shukuru Mwenyezi Mungu sana juu Mwenyezi Mungu alitupatia neema. Unaona neema? Mwenyezi Mungu ametupatia neema ya vitu nyingi sana. Kuna neema ya milima, kuna neema ya wanyama, kuna neema ya bahari, maji. Lakini kuna neema Mwenyezi Mungu alitupatia. Mnajua hii neema ni nini? Na hii ndio wanga tunajitibu nayo. Na hii ndio neema kubwa Mwenyezi Mungu alipatia binadamu. Guys, neema. Neema ni nyingi, lakini sasa hii neema Mwenyezi Mungu akatujalia neema. So guys, unaona? Neema ya miti ni neema kubwa sana. Na ndio mnaonanga mahali hapana miti hapapendezi. Mahali hakuna miti, yani hapana uhai. Unaona? Na ndio mnaonanga tukihimizwa sana kupanda miti. Na mkikumbuka vizuri sana wale watu wa kitambo, yani watu wakizaliwa kulikuwa na miti nyingi sana. Hata sisi maybe hatujapata misitu. But si afadhali tulipata ka msitu. Hiyo area kwetu kuna place inakuanga mlima na ilikuwa ni msitu. Siku hizi nasikia ishachukuliwa na serikali na ikafensiwa, hakuna mtu anaweza ingia hapo. Kitambo tulikuwa tunaenda huko tunachuna kuni, tunacheza, madawa zilikuwa zimejaa huko ya aina yoyote. Kuna neema nzuri sana Mwenyezi Mungu ametupatia ya miti. Na kwa hii neema ya miti, hiyo miti ndio tunatoanga dawa hapo. Mwenyezi Mungu akatupatia ujuzi na akajalia miti kuwa ina dawa. Unaona? Na hata ukipata mchawi akiroga, mchawi anaroga na miti. Na unatibiwa na miti. Unaona? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alitupatia hiyo hekima ya mti fulani ni nzuri na mti fulani inaweza ikaharibu. Sasa huyu mwenye anaendanga anatumia vitu yani akuharibu, anakuanga anakosea. Unaona? So guys, vitu kama hizi wakati zimekutokea, maybe hizi vitu zinatokea watu sana na kuna watu wajuangi. Wewe ndoa zako hazisimamangi. Ukienda kwenyu tu, mkirudi nyumbani na mume wako mnavurugana. Hata ukienda kwenyu peke yako ukirudi area ya kwenyu si umeonekana, kuna wachawi wa huko wenye wamekuona. Alafu kuna kitu ingine inachukuliangwa, ile steps zako zinachukuliwa, mchanga inachotwa. Hiyo mchawi akichota mchanga yako, my friend, kama si kufanya dua, ai, wewe utaishi dunia na shida sana. So guys, na mimi ndio naambianga watu, kaanga hivi karibu na God. Juu sasa Mungu ndio anaweza akakuepusha na hizi vitu zote. Na uchawi uko, usiwahi kaa hivi useme ah, mi believe uchawi, my friend. Uchawi uko. Na hata tunatahadharishwa, tunaambiwa uchawi uko. Na ndio maana tunaambiwa kuna madua, kuna sura, kuna haya za uchawi. Yaani haya za kuangamiza uchawi. Na ndio mnaonanga nikiwaambia rukia, kuna kufanyiwa rukia, kuna kusomewa visomo. Kuna kusomewa visomo. Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya mimea amezitakasa, yani unatumia na unaomba Mwenyezi Mungu.
Zikiwa kama dawa. Juu kuna baadhi ya mimea wachawi wapendi, kuna baadhi za mimea majini wapendi. Kuna vitu wachawi majini hawapendi kabisa, hawapendi. Na ndio nimewaambia wanatumia miti kuroga, na bado hii miti yani ama majani bado ndio inamaliza, inatibu na maombi. Juu hakuna mti, hakuna dawa inaweza ikafanya kazi bila ya ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwa sababu Mungu ndio utibu. Mungu ndio ana uwezo wa kuweza kutoa huo uchawi kwa mwili yako, na ndio maana uchawi unatolewa kwa maombi. Unaona? Bila maombi hakuna mtu anaweza kutoa uchawi, hata utumie dawa gani, hata utumie mitishamba gani, haiwezi. Na ndio mnaonanga hawa wachawi wanasaidiwa na majini, ndio hiyo dawa iende ifanye kazi. Yani wako na wasaidizi wa mashetani na majini. Na wewe vile vile kama unataka kujiondosha uchawi kwa mwili ama unataka kujiondosha nuks kwa mwili, ni lazima na wewe usaidiwe na Mwenyezi Mungu. Lazima Mungu sasa ndio wale wanasaidiwa na mashetani, ambapo hao mashetani majini hawawezi, yani au ni hakuna kitu wanaweza. Wanakuweza wewe, lakini hawawezi Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unasaidiwa na Mwenyezi Mungu, unatumia dawa za kihasili na Mungu anazitia baraka, Mungu anazitia uponaji. Unazisomea, unasoma Korani, unasomewa Korani, yani Korani kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni Mkristo utasoma venye mnasomanga. Si hata nyinyi mnajitoanga mapepo. So tuchunge vitu ziko. Unaweza kuwa unahangaikanga, unahangaika, unahangaika, unahangaika. Kumbe wewe ulirogwa. Unalaumu watu bure, yani unakaa hivi, yani unasikia dunia ni chungu, na kumbe ulirogwa kitambo 1900. Hiyo kitu inaenda mpaka unasumbuka kwa maisha yako yote juu ya kitu kadogo tu, kadakika kidogo tu. Uende ufanyiwe rukia, ukuwe unaomba, amka saa 9 ya usiku, mlilie Mwenyezi Mungu mwenyewe. Jua kama unajua kujiombea, jiombee. Jiombee ndio hizi vitu zisikusumbue. So uchawi uko na tunarogwa na watu wenye tunawajua. Uchawi unatumangwa hata ukiwa huku Amerika unarogwa, ukiwa mahali popote Uarabuni unarogwa, na bado ujua hao wachawi wanakungojea. Yaani siku yenye unafika hivi ndio ile siku wanakuanga wametugojea. Umejengea mzazi kanyumba, unaangushwa. Ndio usifanye maendeleo ingine. Na ndio mi niliwaambia hii kitu kama mchezo, na mkaona ni mchezo. Kama uko nje ya nchi ya kwenyu, before uende kwenyu, hebu fanya maombi, ambia Mwenyezi Mungu akuprotect. Kama uko Nairobi, kabla uende mashambani, Nairobi afadhali, yani Nairobi hakuna mtu anashughulikanga na mtu. Lakini hizi vitu sana sana unafanyagwa na mtu mwenye anakujua we ni msichana wa fulani, ulienda ng'ambo, unataka kufanya hivi hii, anakuangusha. Unaolewa, wasichana wangu hawajaolewa. Hiyo inamuuma. So guys, hii kitu ilikuwa ina happen sana kwa area ya kwetu, but I think hao washosho ni kama walikuwa washosho na ni kama walikufa. Juu saa hii hakunanga kitu kama hiyo, sionangi kitu yoyote. Hata naendanga nyumbani napatia watu hata sijui pesa hivi na mkono, na sionangi madhara yoyote. So vitu kama hizi ziliisha na watu wakajua kuomba, na watu pia waka hivyo, yani watu wakajua vitu, watu wakajua. Alafu najua kuna aka ka generation, kuna zile madawa zilikuwa zinafanyia watu vibaya za kudhuru watu. Sasa unapata watu wengi hawajui madawa, hawajui miti. So unapata ndio hivyo, labda kuja kuibia, kutandike, basi iishe hivyo. So uchawi uko na uko bado. So tukae tukiomba, tukijifanyia dua, tukiombanga rukia, tufanyiwe rukia, ndio tutoke kwa hizo shida kama hizo. So mashetani wako, majini wako wanasumbua watu every day majini. Na sahii I think ile ugonjwa imebaki, wachilia kansa, sukari, kidney, Na ugonjwa wa majini. Na unajua jini anaweza kukuletea kansa, jini anaweza mchawi anaweza kukupatia kansa, anaweza kukupatia nini sukari. Hizi magonjwa bado unaweza mchawi akakuwekea ama majini akakuwekea. Wewe unasikianga wewe ni mgonjwa. Hauwezi hata ukafanya kazi juu wewe ni mgonjwa, lakini ukienda hospitali hakuna ugonjwa inapatikana. Wewe hakuna ndoa yako inasimama, hata ukikuja kuposwa hakuna kitu inafaulu kwa sababu ulirogwa na ukafungwa. Na kujifungua hizi vitu na kujitibu tu ni maombi, maombi peke yake. So guys, ndio hivyo, nimesikia kushare na nyinyi kako ka kitu juu nilikaa hivi nikakumbuka na nikasema wacha tushare na nyinyi, na pia mkumbuke kukunywa vibamia. Yaani ni tamu hata kuliko soda. Kunywa kwa raha zako, kunywa kwa afya yako, kunywa. Mnaona? Hii ni dawa. Ni dawa nzuri sana. Kwa hivyo chemsha, weka kwa kibotro kama hiki. Kaa ukikunywa. Kaa ukikunywa ni nzuri, ina faida nyingi sana bamia. Na inatoa sumu kwa mwili. Ina faida kama nyingi sana. Kaa zote, na nishawaambia. Ukitaka unaweza angalia videos zangu za bamia. Inateremka, najua makamasi. Najua makamasi ukiweka inaenda tu nywe. Unaona mtoto akivuta maziwa ya mama. Guys, oneni kusweat. Alafu sasa mchawi akuja aniroge. Na hii jasho yote na mwaga, aniroge juu ya haki yangu jamani. Wachawi hata shame on you. Guys, mkuwe na siku njema na mlike video, usubscribe kama hujasubscribe.